Kuna hali ya kujuta. Kwa nini? Yeye Mungu ni mtakatifu peke yake. Na kila mwanadamu anayesogea mbele za Mungu, ukikutana na Mungu, jambo la kwanza ni lazima urudi kwa toba kwake. Kwa nini? Yeye ni mtakatifu sana. Ni mtakatifu. Na ndio maana kila siku ni lazima turudi kwa Mungu kwa toba. Kwa nini? Sisi ni wanadamu, tuna madhaifu, tuna mapungufu, tunasikia mambo tusiyotaka kusikia. Mara ngapi umesikia? Umejinajisi katika hayo kama kanisa. Yesu anataka nini? Toba kwa kanisa lake. Tujiandae, tukae vizuri na Mungu, tusije tukaachwa. Unapokaa vizuri na Mungu, unaruhusu utakatifu wake ukae kwako. Unaruhusu Mungu akae na wewe. Kwa hiyo unapotembea sio wewe tena, ila Kristo aishie ndani yako ndiye anayetembea pamoja na wewe. Haijalishi unapitia mangapi, lakini sema hatua zangu ninapoenenda, ninajua nipo na wewe Kristo, sitakuacha. Hata watakaposema najua wewe baba yangu ulinitoa mbali, niko pamoja na wewe, sitakuacha. Wewe ni kanisa. Roho Mtakatifu akae ndani mwako. Mwambie Roho Mtakatifu akufundishe. Tembea naye, zungumza naye, utaisikia sauti yake. Yeye ni baba yako, yeye ni mwalimu wako, yeye ni kiongozi wako, yeye ndiye mchungaji wako. Inawezekana uko mbali na mchungaji wako wa kanisa, lakini yeye anasema mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Yuko pamoja na wewe popote. Katika Zaburi anasema niende wapi nijiepushe na uso wako? Hata nikishuka kuzimu huko. Hakuna mahali utajificha na uso wa Bwana. Hakuna mahali utakimbia macho ya Bwana asikuone. Kamuulize Yona wakati anatumwa aende Ninawi, yeye anataka kukimbilia Tarshishi. Nini kilitokea? Mkono wa Bwana ulimfuatia. Mungu anatutafuta. Mungu anataka turudi kwake kwa toba. Mungu anataka turudi kwake. Tuhitaji neema yake, tuishi katika mapenzi ya Mungu. Amemtuma mwana wake aje duniani. Amekuja kutukomboa. Tunapoadhimisha katika kipindi hiki, tunaadhimisha tu Yesu Kristo ameketi kuumeni kwa Baba. Siku tunayekusudia ni siku ya kurudi duniani kulichukua kanisa. Leo tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni wa neema kwetu. Siku akiondolewa, maanake neema haipo. Rudi kwa Mungu wako, omba rehema kwake katika kipindi cha neema. Mungu anakusudia nini kwenye kanisa lake? Anataka mimi na wewe turudi kwake. Tumeitwa kwa kusudi lake, tukafanye mapenzi ya Baba yetu. Usikwepe sura ya Mungu, usijiepushe na uso wa Baba yako. Anakutamani kila itwapo leo. Tengeneza naye. Hatujui ni saa ipi atarudi. Hatujui. Mimi na wewe sijui. Lakini usitamani kuachwa siku hiyo Roho Mtakatifu anapoondolewa duniani. Sijui. Yesu mwenyewe alisema sijui ni siku gani, sijui. Lakini dalili zinatudhihirishia kwamba nyakati na majira yaliyoamriwa, yaliyotabiriwa, kila kitu kiko sawa. Kaangalia mataifa ya wenzetu, nini kinaendelea? Nyakati zinasoma. Mwenye sikio na asikie. Roho Mtakatifu anatamani kutembea na kanisa.
Nini? Ni nyakati za hatari. Usicheze na uwepo wa Bwana, usicheze nao. Msikilize Mungu anasema nini kwako. Msikilize Mungu anasema nini. Kwa nini anasema na kila mtu anasema naye? Kila mtu anasema naye. Sijui. Lakini anakusemesha mara nyingi. Mara nyingi amekusemesha. Na mara ngapi umeitii sauti ya Mungu? Kwa nini? Sio hiyo tu inayokuja, kuna sauti nyingi zinakuja kwako. Ni ipi ulioitii? Ni ipi? Ipi? Umetimiza mapenzi ya nani? Mara ngapi umetimiza hayo? Umepingana na sauti ya Mungu mara ngapi umepingana nayo? Na unapopingana na sauti ya Mungu, anakuja kwako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, baadaye anakuacha. Kwa nini? Anataka uitii sauti yake. Alafu unapoitii sauti yake, unapata matunda yanazaliwa ndani yako. Jaribu kumtii. Jaribu kumsikiliza Mungu. Yesu Kristo anatamani kutembea na kanisa lake. Wewe ni kanisa la leo, ndio hekalu la leo. Mungu anatamani akae kwako, atengeneze na wewe. Mara ngapi umefanya uinjilisti wa shetani? Mara ngapi? Mungu anatamani akutumie wewe. Mungu anatamani atumie mwili wako. Mungu anatamani atumie maneno yako. Mungu anatamani atumie sauti yako. Mungu anatamani atumie viungo ulivyo navyo. Usitumike kwa adui, tumika kwa baba yako, umzalie matunda, utapata thawabu. Roho Mtakatifu atuwezeshe katika kupokea na kutii na kutenda yaliyo maagizo ya baba yetu. Mungu wetu ni mwema sana. Anatupenda. Anatuhurumia. Ni kweli tunaonekana tuwatii, tunakuja ibadani wa Kristo, tunaitwa Kristo, ndio hekalu sehemu ya nje ambayo Yesu Kristo anataka kutana na sisi kwenye eneo hilo, aondoe matendo ya mwili, aondoe matendo maovu, aondoe uongo vinywani mwetu, aondoe matukano, aondoe mabishano, aondoe chuki, aondoe uovu, aondoe dhambi ya kila namna ambayo anataka kututumia. Kubali kutumika na Mungu katika nyakati hizi. Na Mungu anapokutumia kuna thawabu unazozipata. Kuna vitu utaviona ndani yako. Utapata kiu ya maombi. Utapata kiu ya kumtumikia baba yako. Kwa nini? Yuko ndani yako na anataka akutumie. Karama zitainuka kwako. Huduma zitainuka kwako. Kwa nini? Umekubali kumsikiliza Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anataka atumie mwili wako ili uifanye kazi ya Mungu. Tuna karama mbalimbali. Hizo karama anayegawa ni Roho Mtakatifu. Ukikaa vizuri na Roho Mtakatifu atakugawia vile apendavyo yeye. Si mwanadamu. Yeye ni Roho, ni Mungu anayekaa ndani yako. Atakuongezea ukiwa mtii katika kimoja, atakuongezea. Na tunaona mfano wa Yesu aliotoa. Anasema aliacha talanta 5 kwa mwingine 2, mwingine 1. Yule aliyezalisha aliongezewa. Manake ukimzalia Mungu utaongezewa. Mungu anatamani kuona kwetu tunamzalia ili atuongezee zaidi. Hautakaa kama ulivyo, Hautabaki kama ulivyo ukikubali kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Ukikubali kutumika na Mungu, kuna vitu vitazaliwa ndani yako. Vingine inawezekana ulikuwa unaviona kwa wengine. Unapoendelea kutumika kwa baba yako, siku utaona na wewe vinazaliwa kwako, unapata kiu ya kufanya zaidi na zaidi ya vile unavyofanyaga. Kwa nini? Kuna vitu vinaongezeka ndani yako. Simama kwa miguu yako. Mara ngapi umemzalia Mungu? Mara ngapi umetamani kutumika na Mungu? Mara ngapi Mungu amekusemesha? Mara ngapi umesikia sauti ya Mungu lakini hukutii? Mungu alipotamani umzalie matunda, lakini hakuona utii ndani yako, hakuona utayari. Aliona kujitetea kwako. Aliona kwamba unataka ufanye mapenzi yako wala si yake. Ulitaka ufanye yaliyo ya kwako. Ulitaka utembee kwenye hisia zako wala sio za Mungu. Mara ngapi Mungu amesema na wewe? Na inapofika hatua Roho Mtakatifu anaondoka kwako, maanake anapoondolewa kwako, unaona ile kiu iliyokuwa ndani yako inakata. Kama ulikuwa mwombaji, unaona ile kiu ya maombi inaondoka kwako. Kama ulikuwa unatamani kuwashuhudia wengine neno la Mungu, unaona hiyo kiu inaondoka. Kwa nini? Kuna mahali hujamtii Roho Mtakatifu, hujamsikiliza, hujakubali kutembea naye. Tengeneza na baba yako leo. Mwambie Roho Mtakatifu arudi huko upya ndani yako, ili aendelee kukufundisha, aendelee kukusemesha. Roho Mtakatifu ni mwaminifu kwetu na yuko tayari kutuongoza katika hatua hii. Kanisa la Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwabudu Mungu kwa ufupi tunapoingia kwenye maombi haya. Usisubiri kuombewa, jiombee mwenyewe. Rudi tu kwa baba yako. Mimi sijui mara ngapi amesema na wewe, amesema na wewe juu ya kitu gani, amesema na wewe juu ya nini, alitaka ufanye nini hukufanya. Yeye ni mwaminifu tu. Yeye ni mwaminifu tu. Kila anayerudi kwake anasamehe, anatengeneza tena upya. Haleluya. Abudu katika roho na kweli. Mwambie Roho Mtakatifu asikuache, asikupite muda huu. Haleluya. Funika macho yako. Tunayemwangalia ni Mungu. Tunayemtamani ni Mungu.